Anachokifanya. Dar es Salaam kule kuna kabila moja la Wazaramo wanapenda sana ngoma.
Mm.
Katoto kana mwaka kama 1.5 hivi kakike. Sasa natembea mpaka tena wenzake na nashangaa kameinama hivi, afu kanafanya hivi. Nikasema toba! Kana mwaka 1.5. Nikasema huyu mama yake alipokuwa na ujauzito wake vile vigodoro vile gidi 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 na katika ndani.
Mm.
Na kaje kana. Kwa hiyo alishajifunza kucheza ngoma tangu wapi?
Tumboni.
Kwa hiyo amezaliwa ile roho iko ndani. Nikuulize swali.
Mm.
Wakati wa ujauzito wa mtoto wako uliyembeba ulikuwa unafanya nini? Tuache mbali aliyekubeba maana tujui alifanya nini. Maana ulikuwa hujui. Mtoto uliyemzaa ulikuwa unafanya nini kwenye mimba yake? Mwingine wakati wa mimba yako tu na mume wako unachepuka. Kwa hiyo mtoto naye amejifunza kuchepuka tangu wapi?
Tumboni.
Akiolewa naye atakuwa anachepuka hivi hivi. Umeelewa eh?
Mm.
Wewe baba unayoyafanya unanajisi nini? Mbegu. Ile tabia na dhambi unayoifanya, dhambi ni roho. Unachokifanya ni kwenda kunajisi mbegu kwenye kiuno chako. Maana yake unapokutana na binti ndio mnasema muoane, kama hukufanyiwa ukombozi wa yale uliyoyafanya wakati wa ubachela wako, kiuno chako tayari kiko najisi, mbegu yako imeshakuwa najisi. Maana yake mbegu imeshabeba roho. Amen.
Amen.
Na yai la huyo mama, naye alikuwa anafanya madulinga yake, alikuwa naye labda mzinzi kwenye ujana wake, alikuwa mlevi na mambo yake mengine. Amenajisi nini? Kitanda ambapo tunasema tumbo la uzazi, ambalo miezi 9 mtoto analala pale. Umeelewa eh? Sasa mbegu inakutana na mbegu ya uongo, inakutana na kitanda cha mama alikuwa ni mzinzi. Mnaelewa vizuri eh? Lakini huyu mtoto, sikiliza, roho kwenye tumbo anatafuta mwili. Kusudi lipo kwenye roho. Kabla sijakuumba katika tumbo na li.
Kujua
Kwa hiyo kwenye tumbo anatafuta nini?
mwili
Mwili. Roho iko mbinguni. The moment mama na baba wanakutana, mbegu inakutana yai la mama, roho inaingia pale, chwa, ndio uhai. Kwa hiyo roho ni mtu kamili ambaye sasa ili azaliwe afanye kusudi, hawezi kufanya kusudi akiwa roho. Yesu alikuwako kabla ya kuwako. Kabla ya kuwako vilindi, anasema nalizaliwa. Mithali 8:24 pale nazungumza hicho kitu. Kabla vilindi, kabla vitu vyote vikamilika kabisa, mimi nalizaliwa. Alikuwepo. Yohana 1:10 anasema alikuwapo ulimwenguni, wala ulimwengu haukufanyaje? Haukumjua. Alikuwepo. Sasa neno huyu akafanyika mwili, akakaa.
Mm.
Nataka kuuliza swali. Hivi Yerusalemu nzima kulikuwa kuna mabikira?
Walikuwa
Alikuwa yani Mariamu peke yake ndio alikuwa amejitunza, ndio binti aliyejitunza peke yake tu. Wote walikuwa wameshavurugwa.
walikuwa
Ndio maana akasema umepata nini?
ne
Neema. Amen.
Amen.
Akachagua Mariamu ndo ampitishe nani? Yesu. Sasa angalia. Mbegu iliyomzaa, iliyomfanya Yesu kuzaliwa sio ya binadamu. Ni ya nani? Ni ya Mungu. Neno. Neno akafanyika mwili, akakaa kwetu. Kwa tumbo la Mariamu ndio likafanyika chombo cha kutengeneza mwili wa nani?
Wa Yesu.
Mwili wa Yesu. Mwili wa nani?
Wa Yesu.
Sema mwili wa Yesu.
Mwili wa Yesu.
Lakini Yesu huyu alikuwa neno ambaye ni roho. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo alikuwa neno roho, na wewe ulikuwako roho. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, ni roho. Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, kwa mavumbi ya ardhi mwili, akampulizia puani pumzi ya uhai. Kwa hiyo kwenye Unatafutwa ili roho, neno liweze kufanya kazi wapi? Duniani. Kwa tunamuona Yesu duniani mwili, lakini ndani yake ni roho Mungu ambaye ni neno.
Amen.
Unanielewa eh? Kwa Yesu alikuwa ni mwanadamu 100% na ni Mungu 100%. Sasa ule mwili uliokuja kutafuta kwenye tumbo la mama yako, mama yako alifanya madulinga gani? Kwa lile kusudi ambalo ni kwenye roho yako, ambalo Mungu kule juu anasema nilikujua. Labda alishakuumbia, labda uwe mfanya biashara, uwe daktari, si ndio? Uwe engineer. Maanake wanapokutana baba yako na mama yako, yai na mbegu zinakutana, ndi ile uinjinia unaingia, ambao ndio roho. Sawa sawa eh? Unaingia kwenye ile meeting ya yai na mbegu. Sawa eh? Tunasema mimba mwezi nani, miezi mingapi? Miezi mitatu. Ni miezi mitatu mwili bado ndo katoto kule, kuna zile process za kutengeneza kama ulivyosoma biology, si ndio eh? Mpaka miezi 9 mtoto anasema amekamilika, anazaliwa, si ndio jamani?
Amen.
Lakini huyu mtoto tangu mimba inaingia ni mtu kamili.
Amina.
Ni mtu
Kamili.
kwenye mwili. Si unamwona huyu mtoto? Unamwona anafanya Biblia hivi. Huyo ni unamwona wewe ni mtoto. Lakini ndani yake ana nafsi ambayo nafsi yake inaelewa kila kitu.
Amen.
Wewe unafikiri unafanya mbele yake, sema huyu haelewi, mtoto tu huyu. Haelewi. Haelewi. Siku moja wakasema jamani, nyinyi wazazi msio mnafanya mbele ya watoto jamani. Sio mnaimba mnaabudu mbele ya watoto. Unashangaa watoto kwenye kucheza pale kanaangaliaga wazazi wake wanavyoabudu. Nyinyi mnasema ni mtoto, sio mtoto. Mnaelewa vizuri? Ila sasa hawezi kuliishi ile kusudi bila mwili. Hata Yesu hakuweza kuanza kuwakomboa binadamu bila Ndio maana ilibidi baada ya kufikisha miaka 30 ndipo kaanza.
Mwili.
Lakini ndani yake amepewa kusudi la kuokoa nani?
Mwanadamu.
Lakini hawezi kuokoa wanadamu na miaka 2.
Ndiyo.
Hawezi kuokoa wanadamu na miaka 12. Naongea na mtu?
Amen.
Sasa kabla wewe kusudi roho haujawekwa kwenye tumbo la mama na baba, hawa walifanya nini? Tangu tumboni walisema nini? Uongo. Umeelewa eh?
Amen.
Haya. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Nimalize pale, niruhusu niende zangu na mimi nyumbani. Anasemaje? Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 na 5. Kwa hiyo vitu vya kurithi hivi ambavyo wewe ulivifanya kabla hujaoa na huyu alifanya kabla hajaolewa, mmekuja kukutana, mnatafuta mwili wa huyu mtoto azaliwe. Kwa hiyo mtoto amezaliwa, ana vya kwako alivyovifanya, ana vya huyu alivyovifanya, lakini kumbuka ana kusudi la Mungu kwenye roho yake ambalo Mungu amefanyaje? Ameliweka. Kwa hiyo zile tabia ambazo baba alizifanya, mama alizifanya, zitazuia ile kusudi la Mungu ambalo aliweka ndani yake huyu, wakati kabla hata baba yako na mama yako hawajajuana, hawajakutana, Mungu alishamjua huyu mtoto na alishakuwa na kusudi lake. Mlipokutana ndo Mungu akaweka roho yake pale, lakini mtoto huyu ataathiriwa. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa, nimekutenga,
Amen.
Amen.
nimekutenga ili vya kwenye tumbo la baba yako, vya kwenye tumbo la mama yako ambalo ndilo utakalokaa miezi 9 visiathiri unabii wangu.
Amen.
Kwa hiyo nimekuumba uwe nabii, lakini inawezekana tabia za mama yako zikaathiri. Hatujui Rahabu ule ukahaba alipatia wapi. Inawezekana mama yake na mwenyewe alimzaa kwenye ukahaba. Unanielewa eh?
Amen.
Kwa na yeye kuwa kahaba inawezekana ni nani amerithi.
Mm.
Tutoke kwenye mwenendo usiofaa tulioupokea tangu tumboni, wakisema uongo.
Amen.
Amen.
Kwenye tumbo la mama yako, mama yako alikuwa anafanya nini? Alichokuwa anakifanya mama yako ndicho unakifanya.
Ibrahimu amekutana na Melkizedeki mfalme wa Salemu, akampatia sehemu ya nini? Ya 10 ya nyara alizoziteka, si ndio? Na Melkizedeki akampatia mkate na divai. Kwenye Ibrania sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka 11 anasema mnamjua baba yetu Ibrahimu alivyo mkuu, alipokutana na Melkizedeki mfalme wa Salemu, alipotoka kumpiga Kedorlaoma mfalme wa nini? Anasema baba yetu alimpatia sehemu ya 10 ya nyara zake. Amen.
Amen.
Anasema na sisi ni watoto wake. Anasema hivi, anasema kama Ibrahimu, kama huyu Lawi ambaye kwa mujibu wa sheria Mungu aliamuru Lawi ambaye ndio alikuwa ndio kuhani, aliambiwa ndio apokee sadaka za zile kabila 11, si ndio? Anasema kama Lawi naye ameamriwa kwa mujibu wa sheria apokee kutoka kwa ndugu zake, amesema na yeye hutoa sehemu ya 10. Mnaelewa eh?
Amen.
Kwa sababu na yeye alitoa alipokuwa kwenye viuno vya nani? Vya Ibrahim. Kumbuka Lawi ni mtoto wa Yakobo, ni mjukuu, ni kitukuu cha Ibrahim. Kwa hiyo wale vijukuu wa Ibrahim kabla hawajazaliwa na watoto wake wa Ibrahim walikuwa kwenye viuno vya nani? Wewe unaitwa ukoo gani? Nani? Msuya. Sasa babu yako Msuya, Msuya si uko wengi sana. Yule babu Msuya yule ambaye kupitia yule Msuya ndio wote ukizaliwa Msuya. Na huyu naye amezaa anaitwa Msuya. Si ndio? Nakwenda Msuya, si ndio? Sasa huyu Msuya huyu alifanya nini? Kama alitambika kwa mizimu yake, alifanya nini kwa mizimu yake? Maana na ninyi mliokuwa mbegu mnaitwa Msuya, na ninyi mlifanya.
Mm.
Anasema Lawi ingawa hupokea naye ufanyaje? Hutoa. Kwa sababu naye alitoa alipokuwa kwenye viuno vya Ibrahim. Kwa Ibrahimu anapokutana na Melkizedeki mfalme wa Salem, anampa fungu la 10, na Lawi alikuwa ndani ya Ibrahim, kwenye viuno vya Ibrahim, hajazaliwa, na alifanyaje?
Alitoa.
Alitoa kwa namna gani? Kwa Kiingereza tunasema alitoa indirect. Alitoa kwa kupitia kwa.
Mm.
Lakini Ibrahim alitoa direct, alitoa moja kwa moja. Lakini Lawi alitoa kupitia kwa Ibrahim.
Mm.
Wewe unadanganya, ni wewe unadanganya moja kwa moja. Lakini mtoto amedanganya kupitia wewe. Umeelewa eh?
Amen.
Ndio maana lazima utubie, inaitwa maovu, utubie dhambi. Dhambi anatumia aliyeifanya. Maovu unatubia wewe uliyefanyishwa na aliyefanya dhambi.
Mm. Mm.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Ndio maana kwenye Isaya 59 mstari wa kwanza anasema, tazama mkono wa Bwana kupungua uwezo hata asiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata asiweze kufanyaje?
Amen.
Kusikia. Lakini maovu yenu na dhambi zenu zimewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Dhambi na maovu.
Mm.
Maombolezo 5:7 inasema hivi, baba zetu walitenda dhambi na hawako tena, wamekufa, na sisi tunateseka, tumechukua maovu yao.
Yes.
Dhambi walifanya baba zetu, wamekufa, lakini dhambi walizozifanya tumerithi sisi, tumepatilizwa sisi. Kwa sasa hivi sisi tunateseka kwa sababu ya nini?
Maovu.
Sio dhambi, maovu. Dhambi walifanya wao, wakafa na dhambi zao.
Mm.
Zile dhambi walizozifanya maana na sisi tulifanya kupitia wao. Sisi tunapatilizwa uovu. Kwenye Kutoka 20 ule mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema hivi, na wapatiliza, anasema usiabudu miungu mingine wala kuisujudia, usifanye kitu chochote cha kufanana na mimi, aidha mbinguni, duniani, si chini ya ardhi, ndio kwa sababu mimi ni Mungu mwenye wivu. Na wapatiliza wana maovu, sio dhambi, maovu ya baba zao, kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukia.
Amen.
Hujafanya wewe, ni baba alifanya, babu alifanya, babu wa babu alifanya. Wewe leo unateseka kwa sababu gani? Ulikuwa kwenye viuno. Kwa alipokwenda kwa mganga kenye pale anachanja chale na ulichanjwa chale kwa ndani. Na huko mme. Kwa hiyo adhabu inapokuja inaanza na baba yako aliyekwenda kwa mganga na wewe uliyepelekwa na baba yako kwenye kiuno. Unalo. Unakwenda wapi? Huko hapo eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Lawi alitoa fungu la 10 kupitia kwa nani?
Kwa Ibrahimu.
Kwa Ibrahim.
Fikiri Ibrahimu angetoa sadaka yake kwa shetani.
Na Lawi vivyo hivyo.
Angekuwa ametoa kwa shetani. Kwa mwenye uhalali wa kumfuatilia Ibrahimu na uzao wake ingekuwa ni nani? Eh? Ni nani?
Mwenye
Ni nani?
mwenye nini?
Mbona Mungu
Mwenye nini?
mwenye uhalali aliyepewa sadaka.
Ndiyo.
Kama baba yako babu yako alikwenda kutambika akatoa sadaka kwa mashetani, maanake wale waliopewa zile dhabihu ndio wana uhalali wa kufuatilia kizazi cha huyu aliyetolea sadaka na utoto wake. Ndio maana Ibrahimu alipoingia agano na Mungu na watoto wake walikuwa kwenye agano, anasema nitaweka agano, nitakuwa ni Mungu kwako na kizazi chako baada yako.
Amen.
Anamtokea Isaka anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako nani? Ibrahim. Anamtokea Yakobo anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Isaka na nani? Na Ibrahimu. Anamtokea Musa anamwambia mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na
Yakobo.
Yakobo.
ukweli. Musa, nina agano na baba zako. Njoo. Unataka utaki na agano. Kwa usishangae na mizimu vile vile. Nataka uwe mganga. Mimi sitaki uganga. Baba yako tushakubaliana utakuwa mganga. Mimi sitaki uganga. Baba yako tulishakubaliana. Unaelewa vizuri?
Amen.
Wewe hutaki ndio, baba yako tulishakubaliana. Na Mungu ni Mungu wa haki, ni kweli na kusudi la utumishi. Kamuulize Gideoni, si ndio?
Amen.
Mungu malaika anamtokea na anamwambia Bwana yuko pamoja na wewe nani? Shujaa. Ni shujaa. Lakini ushujaa huonekani, anapepeta ngano na wakimbia wa Midiani, anapepeta ngano. Ndani nani? Shujaa. Malaika Mungu, Gideoni anamwambia malaika, kama Mungu yuko pamoja na sisi, mbona mambo haya mabaya yote yametupata? Yale matendo yetu hadithi baba zetu ambayo Mungu aliyafanya kule Misri kwa Farao, yako wapi? Mungu alimwangalia dogo akasema, jamaa ananijua. Anajua habari zangu. Ya kinachomfanya mimi nishindwe kujifunua kwake ni madhabahu ya Baali ambayo baba yake anaiabudu nyumbani. Ndio ina nguvu ya kukamata ukoo mzima. Ndio maana Gideon anasema nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama ukoo wetu sisi ndio tulio maskini. Unaona? Ile roho, madhabahu, miungu iliyotawala ukoo wao imeachilia roho ya umaskini. Maana yake vipawa na karama na kusudi la Mungu kwenye watoto, kwenye ukoo huu havionekani. Bali inaonekana ile roho ya yule Mungu anayetawala nini? Ukoo. Ukoo wetu ndio walio maskini sana, na mimi ndiye niliye mdogo sana kwenye kabila la Manase. Akamwambia nenda kwa uwezo wako huu kaokoe Israeli na mkono wa Midiani. 25 Mungu sasa anamwambia okay, mtwae ng'ombe wa pili wa miaka mingapi? 7. Kabomoe madhabahu ya nani? Ya Baali, ambayo ndio ilikuwa imewashikilia, imezuia kusudi. Bomoa. Afu twaa ng'ombe mwingine nijengee mimi madhabahu sasa, ili mimi sasa nipate uhalali wa kukutawala wewe, wa kukutumia wewe kwa ile kusudi uliweka ndani yako la kuwakomboa ndugu zako.
Amen.
Akafanya vile. Unaelewa kilichotokea? Nini kinachozuia ule ushujaa Mungu aliweka ndani yako usifanikiwe? Tumesema hapa ni dhambi, maovu na nini? Na tabia za kurithi. Naomba usimame.
Amen.
Kwa sababu niambia siendelee.